Dakika chache, najua kwamba tutabarikiwa pamoja na Bwana atakuwa pamoja nasi. Haleluya. Nataka uende pamoja nami katika kitabu cha First Peter. Ni neno ambalo maybe umeizoea, umesikia kuliona likihubiriwa, lakini najua kwamba leo itakuwa ni neno ambalo litakuwa ni la baraka katika maisha yetu. Bwana atukuzwe sana. Tutaipata in the book of First Peter chapter 5 and verses 6. Alafu tutasoma mistari kidogo, alafu tutabarikiwa pamoja ndio tukue na nafasi nzuri. Haleluya. Nataka kunena kuhusu kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Ambia jirani yako ni kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. So maandiko nasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba maandiko inasema kwamba tunyenyekee chini ya mkono hodari ulio, ama tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Hii inamaanisha ya kwamba kuna wakati wa Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ambia jirani yako kuna wakati wa Bwana. Na huo ndio ambao Biblia inasema kuhusu. Inasema nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Bwana. Mkono hodari, tunaponena kuhusu mkono hodari wa Bwana, ukisoma maandiko yako utasikia kuna mambo ambayo mkono hodari wa Bwana ulifanya wakati wa zamani, na hata saa hizi bado mkono wa Bwana unafanya. Bwana atukuzwe sana. Ukitaka kujua mkono wa Bwana unafanya, ni kama ushuhuda ambao tulisikia hapa siku ya Sunday, ya kwamba mtu amekaa mwaka mmoja, miaka mbili, miaka tatu, miaka nne, hana mtoto, amekuwa akienda kwa madaktari, ameenda kwa madaktari si wawili ama watatu, lakini inaenda unapata ya kwamba hiyo njia imeshindikana. Lakini mkono hodari ambao ni wa Bwana hauhitaji mambo mengi. Bwana atukuzwe sana. Ambia jirani yako hauhitaji mambo mengi. Huyu Apostle Sunday alituambia, hakuambiwa mambo mengi, aliambiwa tu enda na ufanikiwe, si ndio? Kwa sababu ndio mkono wa Bwana unaofanya kazi. Haleluya. So maandiko inasema kwamba tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari, mkono ambao ulitenda mambo ya maajabu wakati wa zamani, wakati ambao huwa tunasoma wana wa Israeli walikuwa wanaenda wanafika mahali unapata njia inakosekana, wanaangalia nyuma wanapata maadui, lakini mkono hodari wa Bwana unatengeneza njia. Bwana atukuzwe sana. Huo ndio mkono ambao tunanena juu yake, ya kwamba mkono ulio hodari wa Bwana. Ukiangalia yale mambo ambayo Bwana alitenda wakati wa Misri, wakati wa Israeli walikuwa katika nchi ya Misri, wakati walikuwa wanateswa, wakati walikuwa wanasumbuliwa, maandiko inasema ya kwamba wakati Bwana alikuja kuwatetea, alikuja na mapigo 10. Haleluya. Mapigo ambayo huwa tunaelewa ya kwamba kulikuwa kuna kuja vyura, kulikuwa kuna kuja giza. Unapata ya kwamba kwa mahali wana wa Israeli wamekaa kuna mwangaza, wakati wa mahali wana wa Misri wamekaa giza imejaa. Bwana atukuzwe sana. Si huo ndio mkono wa Bwana? Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono hodari. Bwana atukuzwe sana. Mkono ambao unatengeneza njia mahali hakuna njia, mahali ni baharini unapata ya kwamba njia inapatikana. Mkono ambao unaenda unafanya jiwe ambao tunajua ni jiwe linatoka maji. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba watu wanasherehekea, watu wanakunywa maji kutoka ndani ya jiwe ambalo haungefikiria. Haleluya. Huo ndio mkono ambao tunanena juu yake. Maandiko inasema ya kwamba tunyenyekee chini ya huo mkono. Haleluya. Ambia jirani yako nyenyekea chini ya huo mkono. Mkono ambao ni hodari. Unajua wakati Mungu alitenda mambo huko katika kwa Misri, ilifika mahali kwa sababu tulikuwa tunaona ya kwamba wakati Musa alikuwa ametumwa wakiwa na Harun, wanaenda kwa Farao. Musa anajaribu kutisha Farao, anaangusha mti unakuwa nyoka. Naye Farao anaita watu wake, anamwambia sasa na nyinyi kujeni, fanyeni kama ambavyo wamefanya. Walikuwa nao wanafanya hivyo, na pia miti yao inakuwa nini? Inakuwa nyoka. Lakini kulikuwa na ishara kwamba kuna mkono ambao unafanya kazi. Hiyo nyoka ya Musa ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inameza hizi nyoka zingine. Bwana atukuzwe sana. Kumaanisha kuna mkono uliokuwa unafanya kazi. Wale Waganga wa Farao walijaribu ku counter attack. Musa akifanya hivi, wanafanya hivi. Musa akifanya hivi, wanafanya hivi. Bwana atukuzwe sana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ilifika mahali wale wachawi wa Farao wakainua mikono wakasema kwamba yale mambo yametendeka hapa, hiki ni kidole cha nani? Hiki ni kidole cha Bwana. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nasi wapendwa wa Bwana, kinafika mahali tutasema kwamba kazi ambayo Bwana ametutendea ni kidole cha nani? Sasa imagine wachawi walikuwa wameona ni kidole, na sisi tunaambiwa sasa tunyenyekee chini ya mkono hodari wa Bwana. Haleluya. Maandiko inasema kwamba huo mkono ulio hodari, haleluya, utatukweza kwa wakati wetu. Haleluya. Ambia jirani yako kuna wakati wako. Kuna wakati wako ambao huo mkono unaambiwa unyenyekee, utakuinua kwa wakati wako. Kwa hivyo haufai kukimbia, haufai kuwa na haraka, haufai kuwa na wasiwasi. Wewe unafaa kufanya nini? Kunyenyekea chini ya huo mkono. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba kuna mkono ambao utakuinua kwa wakati wako. Hienda ikawa wakati uko chini, lakini maandiko inasema kwamba kuna wakati ambao huo mkono utakuinua. Sasa hii unaweza kuwa hauna kitu, lakini maandiko inasema kwamba kuna wakati huo mkono utakuja kukubariki. Haleluya. Kwa sababu tunaambiwa kwamba tunyenyekee chini ya huo mkono hodari wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Wapendwa wa Bwana, kuna wakati wa Bwana. Haleluya. Wewe sasa ukiweza kureflect maisha yako kama miaka 10 iliyopita, mahali ambapo ulikuwa, si unaweza ona mkono wa Bwana? Si tunaweza ona mkono wa Bwana? Wengine wetu saa hiyo hatukuwa tumeolewa, hatukuwa tumeoa. Hebu reflect maisha yako miaka 10 kuanzia saa hii, ulikuwa wapi? Wengine hawakuwa wameolewa, wengine hawakuwa wameoa, wengine hawakuwa na watoto, si ndio? Hebu reflect, rudisha maisha yako nyuma kama miaka 10 ama miaka 15, ndio uweze kuamini ya kwamba kuna mkono ambao huo unafanya kazi katika maisha yetu. Haukuwa na mtoto, haukuwa na mume, haukuwa na mke, haukuwa na nyumba, haukuwa na kwako. Bwana atukuzwe sana. Lakini sasa hizi umepata. Si tushangilie Bwana Yesu masaa haya, kwa sababu hakika Bwana ametenda mema. Wengine haukuwa umeajiriwa, lakini sasa umeajiriwa. Wengine ulikuwa unalia, maybe ulikuwa katika jangwa, lakini mkono ulio hodari wa Bwana ukakuja ukakutoa na ukakukanyangisha mahali. Bwana atukuzwe sana. Kumaanisha ya kwamba mkono wa Bwana unafanya kazi, na maandiko imesema kwamba atatukweza kwa wakati wetu. Bwana atukuzwe sana. Verse 7 inasema namna gani? Inasema huku kumtwika yeye fadhaa zenyu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenyu yote. Haleluya. Ambia jirani yako Bwana anashughulika. Bwana anakushughulikia. Haleluya. Wapendwa wa Bwana, hatufai kuwa na hofu kwa sababu kuna yule anashughulika. Wengine wanaweza kuwa wanaimba ya kwamba uchumi ni mbaya, lakini sisi kuna yule anatushughulikia. Wengine wanaweza sema ya kwamba ni kubaya, si kuzuri, lakini sisi maandiko inasema ya kwamba huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Ile shida uko nayo mkabidhi Bwana. Haleluya. Ambia jirani yako, patia Bwana mahitaji yako yote. Usiwapatie wanadamu, kwa sababu wanadamu hawatakusaidia. Lakini maandiko yanasema ya kwamba huku tukimtwika Bwana fadhaa zetu zote, kwa sababu anajishughulisha sana kwa sababu ya maisha yetu. Haleluya. Juzi nikawaambia maybe mwanadamu anaweza kuambia ninakushughulikia, lakini kumbe alisahau. Haleluya. Anakuambia hapana, wewe usijali, bado nakushughulikia, bado ninakutengenezea laini, bado niko pamoja nawe. Kumbe alikuacha kitambo, lakini kuna Mungu ambaye hawezi akatuacha. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna yule Mungu ambaye anatushikilia, Mungu ambaye anakushughulikia wakati hauna njia, wakati umefika mwisho, wakati unasikia kuchoka. Wapendwa wa Bwana, nataka nikuambie kuna Mungu ambaye anatushughulikia. Haleluya. Na maandiko inasema kwamba anajishughulisha sana. Haleluya. Sio kidogo, Anajishughulisha wakati umelala, anakushughulikia. Bwana atukuzwe sana. Anakulinda, anakupa afya, anakupa matumaini kwa sababu anakushughulikia. Unapotembea barabarani, kuna yule anakushughulikia, anakushika mkono, anakulinda. Unasikia katika news watu wanakufa katika maajali, lakini wewe haujawahi patana na ajali hata moja. Wapendwa wa Bwana, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tumekuwa tukitembea, unapotembea na magari, unaona unapata kuna gari imeanguka. Haleluya. Nilikuwa nawapatia testimony wakati tulikuwa tunaenda conference. Tukapata karibu tufike posta, tukapata gari kuna mtaro ilikuwa hapo. Tukapata lori imeanguka kwa mtaro na imeinua miguu juu. Na hiyo miguu bado ilikuwa inazunguka, kumaanisha ilikuwa imeanguka tu wakati huo. Lakini jambo ya kustua ni kwamba yule dereva, yule mwenye gari, maana walikuwa wawili, walikuwa dereva na hakuna mwenye aliumia. Gari already iko kwa mto, miguu inabingirika. Lakini sasa mwenye gari alikuwa ni kama alikuwa amepee huyu mwenzake squad, alikuwa amempatia aendeshe gari. Sasa sijui kama ni kwamba alilala ama alifanya namna gani. Sasa huyu mwenye gari alikuwa anapiga kelele. Can you imagine? Yaani mtu ameokolewa kwa accident na baadaye ambia Mungu ni asante, anapiga kelele. Alikuwa anaenda hivi. Anauliza huyo dereva, sasa umenifanyia nini? Sasa nitafanya namna gani? Sasa nitaanza wapi? Haleluya. Nikaenda nikamwambia, ndugu, shukuru Bwana kwamba uko uhai. Lakini sasa yeye hakuwa anaona uhai. Yeye alikuwa anaona sasa gari imeisha. Haleluya. Alikuwa anaona sasa gari imebindigirika, sasa ni makosa ya huyo driver. Na unajua ilifika mahali mpaka akaanza kumpiga. Haleluya. Yaani wameokolewa kwa mkasa na bado sasa anaona sasa gari yangu imeisha. Sasa mimi sijui nitaanza. Sasa alikuwa anasema sasa nitaanzia wapi? Sasa nitaanza wapi? Sasa umenifanyia nini? Haleluya. Hebu imagine, yaani Mungu amekuokoa kutoka kwa accident na wewe hauoni hivyo. Haleluya. Unaona tu gari yako sasa imeisha, sasa amekukosea. Bwana atukuzwe sana. So nikaona sasa huyu jamaa ni kama ako na shida, kwa sababu sasa mali ya dunia anaiwekelea kushinda uhai wake. Anaona sasa gari yangu maybe, pengine kwa mawazo yangu niliona maybe gari ikuwa ya loan, maybe sasa alikuwa anashindwa ataanzia wapi. Lakini licha ya hayo yote, si angeona hata aambie Bwana ni asante kwa sababu ya uzima. Bwana atukuzwe sana. So maandiko inatuambia kwamba tupatie Bwana mahitaji yetu. Haleluya. Patia Bwana mahitaji yako. Haleluya. Ile ambayo inakusumbua, ile ambayo sasa unasikia ni kama mzigo juu ya mabega yako, wewe patia tu Bwana. Haleluya. Patia tu Bwana ashughulike. Maana maandiko inasema kwamba anajishughulisha sana kwa sababu ya mahitaji yetu. Haleluya. Ni school fees hauna, Mungu atashughulika. Ni chakula ambacho unasikia ni kwamba hauna, na kuambia Mungu atashughulika. Haleluya. Ni maybe ni rent hauna saa hii, wacha nikuambie kuna yule anakushughulikia. Bwana atukuzwe sana. Wacha kumwamini, wacha kuweka matumaini yako kwa wanadamu. Wewe weka matumaini yako kwa Bwana, kwa sababu yeye anashughulika. Ambia jirani yako, Bwana ashughulika. Bwana anakushughulikia. Haleluya. Wakati unasikia maisha imeanza kuwa na uzito, unasikia imeanza kuwa na ugumu, wacha nikuambie kuna yule ambaye anakushughulikia. Bwana atukuzwe sana. Wengine maybe unaweza kuwa umefinywa na maloni sana, unaenda unafika, unasikia ni kama unafika mwisho. Nataka nikuambie kuna yule anayeshughulika. Haleluya. Wewe usikubali kuwa na ulcers, eh? Usikubali kuwa na magonjwa ya tumbo ama ya mawazo. Unaenda unaingia mpaka kwa depression. Nataka nikuambie kuna yule anayeshughulika. Bwana atukuzwe sana. Verse inasema kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenyu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Haleluya. Ya kwamba tunaambiwa tuwe na kiasi na tukeshe. Haleluya. Kwa sababu gani? Mshtaki wetu shetani, maandiko inasema kwamba anazunguka zunguka kama simba agurumaye. Haleluya. Maana anatafuta mtu ameze. Haleluya. So katika ndoa jua ya kwamba shetani anazunguka zunguka. Haleluya. Katika biashara elewa ya kwamba shetani anafanya nini? Anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Na ndio unaambiwa sasa kuwa Yaani ukeshe. Haleluya. Na uwe na kiasi, kwa sababu kuna shetani anazunguka zunguka akitafuta jamii ya huyu aitambaratishe, akitafuta biashara yako, akitafuta jamii yako, akitafuta ndoa yako, anazunguka zunguka. So maandiko inasema kwamba tuwe na kiasi na tukeshe. Ambia jirani yako akeshe. Akeshe katika maombi, awe na kiasi, kwa sababu shetani anazunguka zunguka kama simba agurumaye akitafuta mtu wa mmeze. Maandiko inasema verse 9, nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenyu walioko duniani. Yaani maandiko inasema kwamba tumpinge shetani tukiwa na imani thabiti. Haleluya. Tukiwa na imani thabiti tumpinge shetani. Tuwe watu wako na imani ambayo ni thabiti. Ile neno ambayo unaelewa, simama na hiyo. Haleluya. Ambia jirani yako simame na hiyo. On Sunday nilikwambia kwamba Mungu hataki ujue mambo mengi. Haleluya. Anataka ukuwe mwaminifu na ukuwe mtiifu. Haleluya. Na hiyo verses mbili nikakwambia, hiyo verses ambayo uko nayo wewe simama na hiyo. Haleluya. Simama tu na hiyo, kwa sababu hiyo ndio Mungu anahitaji. Unaweza jua mambo mengi, lakini unapata ya kwamba maybe tabia zako ni mbaya. Lakini ukiingia kwa Biblia umecram katika maybe karibu verses zote. Lakini hiyo verses mbili uko nazo ama tatu, simama nayo na ukuwe mtiifu na ukuwe mwaminifu. Haleluya. So maandiko inasema kwamba tumpinge shetani. Ambia jirani yako apinge shetani. Asimpatie nafasi. Haleluya. Usipatie nafasi. Ukisikia anakuja kuambia hapana, ni wakati wa masengenyo, maandiko inasema kwamba tumpinge. Haleluya. Akija kuambia hapana, ni wakati wa chuki, maandiko inasema kwamba pinga shetani. Na kuna mahali inasema kwamba tukipiga shetani naye atafanya nini? Atatoroka. Haleluya. So maandiko inasema kwamba tumpinge shetani, na huku tukijua wale ndugu waliokuwa mbele yetu walipitia mambo kama ambayo tunafanya nini? Tunapitia saa hii. Haleluya. Kuna watu ambao tunasoma Biblia kama akina Peter, vile maybe waliteseka. Kuna wale walikuwa wanachinjwa kama akina John anakatwa kichwa. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba tunaposoma watu kama hao tunajifunza na tunajua yale mateso ambayo maybe tunapita saa hii, kuna wengine walikuwa wamepitia hayo. Haleluya. Ya, nasema kwamba nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Verse 10, na Mungu wenye neema yote, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Haleluya. Wajibia jirani yako, Bwana atakutengeneza ukiisha kuteswa kwa muda kidogo. Haleluya. So usiogope mateso, kwa sababu maandiko inasema kwamba mkiisha teswa kwa muda kidogo, Mungu wa neema yote atawatengeneza. Haleluya. Mungu atatutengeneza. Maandiko inasema kwamba na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya. Kuna mambo matatu ambayo tumepromisiwa hapo, ya kwamba tukiisha kuwa wanyenyekevu, tukiisha kuwa watiifu, maandiko inasema kwamba Mungu wa neema yote atatutengeneza. Haleluya. Atatutengeneza. Hiyo ingine inasema namna gani? Atawathibitisha. Haleluya. Utakuwa Mkristo ambaye ni thabiti, Mkristo ambaye anaelewa neno la Bwana, Mkristo ambaye anasimama katika neno la Bwana, kwa sababu already umetengenezwa. Haleluya. Kuna wimbo ambao watu wanaimba wanasema kwamba unifinyange. Haleluya. Unifinyange, unifanye kama upendavyo. Haleluya. Kwa sababu ni Mungu anatutengeneza. Sisi ni kama udongo tukiwa katika mikononi mwa Bwana. Na maandiko imesema kwamba Bwana atatutengeneza, atakutengeneza. Kama ulikuwa mtu wa hasira, anakutengeneza, unakuwa mtu mpole. Haleluya. Kama ulikuwa mtu ambaye anapenda vita, Bwana anakutengeneza, anakutengeneza na kuweka vile apendavyo. Haleluya. Na ndiposa Naftali on Sunday akatuambia hatukuwa wazuri. Haleluya. Lakini Mungu alifanya nini? Alitutengeneza, alitutengeneza, akakufanya Kama vile ambavyo anapenda, kwa sababu ni Mungu anakutengeneza. Tukienda kumalizia, maandiko yanasema kwamba verse 10 tumesema kwamba na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, kwa sababu Bwana anaenda kututia nguvu. Haleluya. Mahali ambapo unasikia uko na udhaifu siku ya leo, Bwana anakutia nguvu. Haleluya. Wewe ambao unasikia hauna nguvu ya maombi, maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakutia nguvu. Wewe unasikia umefika mwisho, maandiko inasema ya kwamba Bwana anasema atafanya nini? Atatutia nguvu. Haleluya. Si Bwana awabariki sana. Amen. Na watende mema. Karibu sana.